To Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo tunazo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa kuliko ni kuangazia yale ambayo yana trendi ndani na nje. Naam, na taarifa kubwa tuliokuwa nayo siku hii ya leo ni pamoja na taarifa ambazo zinazidi kuenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kasi kuhusiana na kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Sasa kumezuka migogoro kadha wa kadha ambayo ilianza kuibuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango alipokuwa akizungumza na waumini wa kanisa hilo katika mkutano mkubwa wa uhuru wa dini ulioweza kufanyika pale CCM Kirumba mkoani Mwanza. Katika hotuba yake aliweza kutaja mambo ambayo yanaendelea ndani ya kanisa huku akiwataka viongozi kuweza kukaa sawa na kuweza kuyamaliza moja kwa moja. Moja ya vitu ambavyo vilisikika vikiongelewa ni pamoja na taarifa mwewe ambayo amekuwa akiitoa kuhusiana na kanisa hilo, huku akitaja baadhi ya sababu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwachanganya waumini ndani ya kanisa hilo. Sasa kutokana na ujumbe wa Dr. Philip Isdor Mpango kuweza kutoa hadharani, viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania pamoja na ulimwengu walianza kuchukua hatua kadha wa kadha kwa ajili ya kuweza kuyaangalia masuala haya kwa ukaribu na kuweza kuyashughulikia. Inaelezwa mara baada tu ya taarifa hizi kuweza kufika serikalini, uongozi wa juu kabisa yani General Conference uliweza kuwasiliana na division ambayo inasimamia union hizi mbili ya kusini pamoja na kaskazini mwa Tanzania, ambapo kwa pamoja walifikia maamuzi kadha wa kadha ambayo hayo yapo sirini kwa kuwa bado hayajaweza kutamkwa, na hotuba ambazo tunasubiri ziweze kutamkwa au mwafaka wa haya yote tunasubiri iweze kutokea katika mkutano mkuu utakaofanyika pale Dodoma, ambapo kwa mara ya kwanza zitakutanishwa union mbili, union ya kaskazini mwa Tanzania yani Ntuki na union ya kusini mwa Tanzania yani Stum. Endapo mambo yakienda ndivyo sivyo, lolote linaweza likatokea katika mkutano huo ambao haujawahi kutokea tokea union hizi mbili ziweze kugawiwa au kila mtu kuwa na union yake. Sasa tuliamua kutafuta ukweli wa taarifa hizi ambazo pia mchungaji Mwasomola ambaye ni mchungaji msomi ambaye pia ni mstaafu aliweza kuweka wazi yale ambayo yeye anayaona kuhusiana na kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, huku akitaja madudu mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea kipindi akiwa kiongozi na mara baada ya kuondoka kuwa kiongozi. Bwana Mwasomola, mchungaji Mwasomola aliweza kutoa ombi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake hivi waweze kuangalia hili swala na mwafaka wake uweze kupatikana. Sasa kutokana na haya ambayo yanazidi kuendelea, basi Watanzania wanatakiwa kuwa watulivu, tuone hatua gani ambazo zitachukuliwa kutokana na sakata hili.